Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maafisa wa usalama wa Uganda wanawasaka wafungwa zaidi ya 200 waliotoroka jela na kuiba silaha. Rais Trump na CDC wanatofautiana katika ratiba ya kutoa chanjo ya COVID-19 kwa Wamarekani. Kimbunga Sally chasababisha ukosefu wa umeme kwa takriban Wamarekani nusu milioni. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Ni matumaini yangu kwamba haujambo kabisa. Naitwa Mary Mgawe na kusiwe nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa huko nchini Uganda ambapo maafisa wa usalama wa nchi hiyo wanawasaka wafungwa 219 waliotoroka jela katika mkoa wa Karamoja Jumatano mchana. Kabla ya kukimbilia katika maeneo jirani ya misitu, wafungwa walivamia kitengo cha kuhifadhi silaha na kuiba bunduki 15 aina ya AK-47 pamoja na risasi. Wafungwa walivua nguo zao za rangi ya manjano ili kuepuka kuonekana kirahisi. Walimshinda nguvu msimamizi wa zamu wakati wakivunja kitengo hicho karibu na jeshi la Moroto kaskazini mwa nchi. Maafisa wa usalama waliwaua wafungwa wawili wakati wa operesheni, msemaji wa jeshi amesema hivi leo. Brigedia Flavia Byekwaso alisema waliotoroka kwa wingi walikuwa wahalifu wakubwa wakiwemo wauaji, wezi na wabakaji. Ametangaza operesheni kubwa zinafanyika kuwasaka wafungwa hao. Ingawa wafungwa hao walikuwa na silaha na walitoka wakati wa giza, Byekwaso ana matumaini kwamba watapatikana. Msemaji huyo ameonya kwamba wafungwa waliotorokea kwenye viunga vya watu wachache katika maeneo ya milima Moroto wanaweza kuvamia nyumba za wenyeji ili kuiba nguo. Hili ni tukio la tatu kuvunja jela nchini Uganda tangu janga la virusi vya korona lilipoanza, kukiwa na wafungwa wengi waliofia mlipuko huo ndani ya jela walizokuwemo. Tukigeukia taarifa nyingine, ni hapa Marekani ambapo Rais Donald Trump ametoa kauli iliyotofautiana na mkurugenzi wa taasisi ya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kuruhusu ratiba ya utawala wake ya kuwapatia Wamarekani chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 pamoja na umuhimu wa kuvaa barakoa. Hiyo hiyo jana Jumatano, mgombea urais wa chama cha Democratic Joe Biden kwa upande wake alitangaza mipango yake ya kutoa chanjo pindi akishinda uchaguzi wa Novemba. Abdu Shakur Abud anatusimulia ripoti ya mwandishi wa White House Patsy Widakuswara.
As we continue challenging time for the pandemic in the country.
Akitoa ushahidi mbele ya kamati ya baraza la wawakilishi la bunge jana Jumatano, mkurugenzi wa taasisi ya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC Dr.
We're going to continue to give Congress and the nation the best public health advice.
Robert Redfield amesema kutakuwepo na idadi ndogo sana ya chanjo ya kuzuia maambukizo ya virusi vya korona kati ya Novemba na Disemba mwaka huu, lakini amesisitiza kwamba haitaweza kupatikana kwa wananchi wote hadi baadaye mwakani.
I think we're probably looking at
Nadhani tunatarajia kuwa na chanjo za kutosha mwishoni mwa katikati ya mwaka au robo ya tatu ya mwaka wa 2021.
late second quarter, third quarter.
Saa chache baadaye, Rais Trump akizungumza na waandishi wa habari Ikulu juu ya hali ya ugonjwa wa COVID-19 alitoa maelezo tofauti na mtaalamu wake.
Vaccine and initially
I think he made a mistake when he said that. It's just incorrect information.
Ninadhani alifanya makosa aliposema jambo hilo, sio habari sahihi.
And I called him, and he didn't tell me that.
Na nilimpigia simu na hakuniambia jambo hilo, na ninadhani amefahamu, huenda alibabaika, pengine ilielezwa vibaya.
And I think he got the message maybe confused. Maybe it was stated incorrectly. No, we're ready to go immediately as the vaccine is announced, and it could be announced in October.
Tuko tayari kuanza mara moja chanjo zikiwa tayari na huenda zikawa tayari mwezi Oktoba.
Jinsi serikali ya Marekani inavyokabiliana na janga la korona imekuwa ni swala kuu katika uchaguzi wa rais wa mwezi wa Novemba, na Trump anasema chanjo zinaweza kuwa tayari siku ya uchaguzi, jambo ambalo wataalamu wengi wanasema haimkiniki kupatikana dawa mwaka huu. Mbali na hayo, Trump vilevile alikinzana na maelezo ya mkurugenzi wake wa CDC kwamba barakoa imedhihirisha kuwa ni kinga nzuri zaidi na huenda ikampatia mtu kinga zaidi kuliko chanjo.
actually clear scientific evidence that they work, and they are our best defense. I might use them so far.
Wakati wa mkutano ndani ya ukumbi na wapiga kura ambao hawajaamua watampigia kura nani katika uchaguzi wa rais ulioongozwa na George Stephanopoulos wa kipindi cha televisheni cha ABC News, Trump alisema virusi vya korona vitatoweka hata bila ya chanjo, akidai wananchi wa taifa hili watakuwa tayari na kinga ya mwilini, akimaanisha kwamba wakati idadi kubwa ya watu wakishaambukizwa na ugonjwa huo, basi wananchi wengi wanakuwa na kinga dhidi ya ugonjwa.
Naye mpinzani wa Trump katika uchaguzi wa rais Joe Biden, akijaribu kutofautisha jinsi atakavyokabiliana na janga hilo, alisema hapo jana atatangaza mpango wake wa kutengeneza na kusambaza chanjo yenye nguvu akichaguliwa.
A detailed timetable for when people will get the vaccine.
Ni mpango wenye ratiba kamili kuhusu lini wananchi watapata chanjo, ikifafanua wazi ni tabaka gani la raia watakaopewa chanjo kwanza, utaratibu maalum wa kusafirisha na kuhifadhi chanjo, na nitatoa uongozi unaohitajika kutekeleza mpango.
Clear delineation of priority populations to get specific means and mechanisms for shipping and storing vaccine at appropriate temperatures. Two of those vaccines come forward. They had
Haya yote yanafanyika wakati wa Marekani wameshaanza kurudisha kwa posta kura zao kabla ya uchaguzi wa Novemba 3, na kulingana na uchunguzi wa karibuni wa maoni uliofanywa na ABC News na taasisi ya Ipsos unaonyesha asilimia 65 wa Marekani hawaridhiki na jinsi Trump anavyokabiliana na janga hili. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale.
Naam, shukran sana Abdu Shakur Abud kutoka huko Springdale. Na tukiwa bado tuko hapa hapa Marekani, ni habari za kimbunga. Kimbunga Sally kimesababisha ukosefu wa umeme kwa takriban nusu milioni ya Wamarekani wakati mvua za vipindi na dhoruba zikiendelea katika maeneo ya guba ya mwambao wa Marekani. Kimbunga Sally kilipungua nguvu baada ya kupiga na kufikia kiwango cha pili Jumatano, lakini kiliendelea kuvuma taratibu katika maeneo ya Florida na Alabama. Mtu mmoja amekufa na mamia wengine wameokolewa kutoka kwenye mafuriko. Mji wa Pensacola, Florida ulipigwa vibaya na kimbunga na kuharibu sehemu za daraja katika eneo hilo. Mafuriko makubwa yanayotishia maisha ya watu yameendelea kwenye maeneo kadhaa ya Florida na kusini mwa Alabama, idara ya taifa ya hali ya hewa Marekani imeeleza. Mtu mmoja amekufa na mwingine hajulikani alipo katika mji wa Orange Beach, Alabama. Meya wa mji amesema bila kutoa maelezo zaidi. Kimbunga Sally kilipiga Alabama kikiambatana na upepo mkali uliovuma kwa kilomita 169. Baadaye kilipungua nguvu na kuwa dhoruba ya kawaida na upepo wa kilomita 35, ingawa kumekuwa na mvua zilizosababisha uharibifu.
Gavana wa jimbo la Kaduna kaskazini magharibi mwa Nigeria, Nasir Ahmad El Rufai amesaini sheria inayotoa adhabu ya kuhasiwa pamoja na kifo kwa watu wanaokutwa na hatia ya ubakaji. Kulingana na sheria hiyo, watu wanaopatikana na makosa ya kubaka watoto walio na umri wa chini ya miaka 14 ndio watakaokabiliwa na adhabu hiyo. Endapo aliyebakwa ana umri wa zaidi ya miaka 14, mtuhumiwa atahasiwa na kufungwa maisha gerezani. Wanawake watakaopatikana na makosa ya kunajisi watoto wavulana wataondolewa mrija wa uzazi na kuuawa. Majina ya watu wanaopatikana na makosa ya kufanya ngono na watoto yatachapishwa katika vyombo vya habari. Sheria hiyo inatokana na ongezeko la vitendo vya watoto kubakwa nchini Nigeria katika miezi ya hivi karibuni. Muungano wa nchi zinazoongoza katika uzalishaji wa mafuta duniani OPEC na washirika wake wakiongozwa na Russia wanakutana hii leo kwa njia ya video kujadiliana kuhusu namna ya kutekeleza makubaliano ya kupunguza uzalishaji wa mafuta na pia kuangazia mahitaji ya mafuta kuhusu bei ya bidhaa hiyo ikiwa inaendelea kupungua wakati uchumi wa dunia ukiwa umedorora. Mkutano huo utaangazia ripoti inayoonya kwamba ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona katika baadhi ya nchi huenda likapunguza mahitaji ya mafuta licha ya kuwepo dalili za uchumi kuimarika na kuwepo dalili za awali za kupunguka kwa kiwango cha akiba ya mafuta. Polisi wameanza kuwaondoa mamia wahamiaji kutoka kwa barabara ambayo wamekuwa wakiishi baada ya kambi yao kuchomwa moto wiki iliyopita. Polisi hawa ambao wanasaidiwa na maafisa wa afya wanawapeleka wahamiaji hao kwenye kambi ya muda. Operesheni hiyo inahusisha polisi kuwashawishi wahamiaji kuhamia katika kambi mpya ya wahamiaji wanaoondoka barabarani bila kusurutishwa. Mpaka leo Alhamisi, wahamiaji waliohamia kwenye kambi hiyo wanafikia 1,200. Wizara ya mambo ya nje inasema kwamba China itajibu inavyostahili ziara ya waziri mdogo wa Marekani anayesimamia maswala ya uchumi Keith Krach nchini Taiwan, ambayo China inadai kumiliki, na kwamba tayari China imetuma malalamishi kwa utawala wa Washington. Krach anayetarajiwa kuzuru Taipei baadaye Alhamisi anazuru Taiwan kwa Kwa maadhimisho ya siku ya makumbusho yaliyokuwa Rais Lee Teng-hui yatakayofanyika Jumamosi hii. Lee Teng-hui anaenziwa kama baba wa demokrasia nchini Taiwan. Na maafisa wa polisi 29 wamesimamishwa kazi kwa muda nchini Ujerumani kwa kusambaza kwenye simu zao picha za Adolf Hitler na zingine gushi zinazoonyesha wakimbizi wakiwa katika vyumba vya gesi. Maafisa hao pia wanashutumiwa kwa kusambaza maudhui yenye msimamo mkali na ya kibaguzi kama ya swastikas na kinazi kwenye makundi ya majadiliano kupitia kwa simu zao, hatua inayokwenda kinyume na katiba ya Ujerumani. Hatua hiyo inaaibisha polisi wa Ujerumani na idara zingine za usalama ambao wameshutumiwa kwa kukosa kuchukua hatua za kutosha kukabiliana na maafisa wake wenye misimamo mikali na ya kibaguzi.
Na tukitoka katika habari hizo za dunia, tuangalie taarifa nyingine. Leo shirika la afya duniani, washirika wa kimataifa na nchi zote zinasherehekea siku ya usalama wa mgonjwa duniani. Malengo ya jumla ya siku hii ni kuimarisha ufahamu wa dunia kwa usalama wa mgonjwa, umma kujihusisha katika usalama wa huduma za afya na kuhamasisha hatua za kiulimwengu kuimarisha usalama wa mgonjwa na kupunguza athari. Asili ya siku hii ni msingi wa kwanza wa afya, kutomuumiza mtu. Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Ikisherehekea siku ya usalama wa mgonjwa duniani, shirika la afya duniani WHO limezindua mwongozo maalum ambao unazitaka serikali na wale wanaoendesha huduma za afya kuchukua hatua tano za kuboresha ulinzi kwa wafanyakazi wa afya kote duniani.
Vital role health workers play to relieve suffering and save lives.
Hatua hii ni pamoja na kuwalinda wafanyakazi wa afya kutokana na ghasia, kuboresha afya yao ya akili, kuwalinda na madhara ya kimwili na kibaiolojia na kusukuma mbele programu za kitaifa kwa ajili ya usalama wa mfanyakazi wa afya. Mwongozo huo ulielezewa na Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO huko Geneva.
To mark World Patient Safety Day, WHO is launching a charter on health worker safety, which we invite all countries, hospitals, clinics, and partners to adopt and implement.
Kuadhimisha siku hii ya World Patient Safety Day, WHO inazindua mwongozo wa usalama wa wafanyakazi wa afya ambapo wanazikaribisha nchi zote, hospitali, kliniki na washirika kupitisha na kutekeleza. Miongozo ni wito wa kuchukua hatua ambazo wanazitaka nchi na washirika kuweka nia ya dhati kutekeleza hatua tano.
The charter is a call to action that asks countries and partners to commit to 5 actions.
Kwanza, kuangalia uhusiano kati ya sera ya usalama wa mgonjwa na mfanyakazi wa afya.
First, to connect the dots between policies on patient safety and health worker safety.
Pili, kuendelea kutekeleza programu za kitaifa katika afya ya jamii na usalama wa wafanyakazi wa afya.
Second, to develop and implement national programs for the occupational health and safety of health workers.
Tatu, kuwalinda wafanyakazi wa afya kutokana na manyanyaso katika maeneo ya kazi. Nne, kuboresha afya ya akili na kisaikolojia kwa wafanyakazi wa afya.
Third, to protect health workers from violence in the workplace.
Na tano, kuwalinda wafanyakazi wa afya kutokana na madhara ya kimwili na kibiolojia.
Wafanyakazi wa afya wanalipa gharama kubwa wakati wanapohudumia wagonjwa walioambukizwa virusi vya korona, WHO imesema.
The Charter points out that it is a basic tenet of the Universal Declaration of Human Rights that all
Mwongozo unaeleza kanuni za msingi za Azimio la Ulimwengu la Haki za Binadamu kwamba watu wote wana haki ya mazingira bora kazini.
But it is a harsh, all too frequently forgotten reality of our world of work that no less than 2.3 million people die every year because of the work that they do, through occupational injury, disease, and accident.
Lakini ni ukweli usiopingika, na mara nyingi haya yanasahauliwa katika dunia yetu ya kazi, ambapo si chini ya watu milioni 2.3 wanafariki kila mwaka kwa sababu ya majeraha wanayopata wakiwa kazini, ugonjwa na ajali. Na inasikitisha kuwa watu wanaofanya kazi ambao ajira zao ni kuwahudumia na kuwatibu wale walioathirika pia wako katika idadi hii inayotajwa.
Ironically and tragically, the working people whose job it is to care for and to treat those victims.
Janga la COVID-19 limezungumziwa kwa kina kama changamoto kubwa kwa wafanyakazi wa afya ambao wanakabiliana nazo hivi sasa ulimwenguni. Wanafanya kazi katika mazingira magumu, ikiwemo usalama wa wafanyakazi wa afya kuwa hatarini, ikiwemo kuambukizwa na kuchangia katika milipuko kwenye vituo vya afya, kuwa na fursa chache au vifaa duni vya kujilinda binafsi na kujizuia na maambukizi mengine, na hatua za kudhibiti, na kuna hatari ya kutokea makosa ambayo yanaweza kuwadhuru wagonjwa na wafanyakazi wa afya. Katika nchi nyingi, wafanyakazi wa afya wanakabiliwa na hatari kubwa ya maambukizi, ghasia, ajali, unyanyapaa pamoja na magonjwa na vifo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Haya, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako kudokeza tu habari ambazo tayari tumekuwa nazo. Ni wafungwa zaidi ya 200 watoroka kwenye jela huko Uganda. Shukran, tutarejea.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Uharamia na ugaidi unaotekelezwa na kundi la Al-Shabaab pamoja na sheria kali za kukabiliana na COVID-19 zimetatiza shughuli za uvuvi katika pwani ya Afrika Mashariki, lakini jeshi la Kenya na jeshi la Muungano wa Bara la Ulaya walikabiliana na tatizo la uharamia kikamilifu. Amina Chombo yuko tayari kutuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Zaidi ya wavuvi 6,000 kutoka jimbo la Lamu kaskazini mwa pwani ya Kenya wanapokea kadi maalum za kidijitali zinazotumiwa kuwatambua wakiwa kazini. Kadi hizo zinatumiwa kuwatofautisha wao na wavuvi haramu au magaidi ambao hutumia bahari Hindi kuingia nchini Kenya. Hali ya kawaida ilitatizika mwaka 2011 baada ya mtalii mmoja kutekwa nyara na kuilazimu serikali ya Kenya kutekeleza sheria kali za usalama. Miongoni mwa sheria hizo ilikuwa marufuku ya uvuvi wa usiku. Kadi hizo zina picha ya mvuvi, alama za vidole pamoja na nambari ya kitambulisho cha kitaifa pamoja na jina la kituo anachotokea mvuvi, yani BMU. Kusudi la kuendelea kuwasajili wavuvi ni kuimarisha usalama, kukabiliana na uvuvi haramu, huku zikisaidia kupunguza ukataji ovyo wa misitu ya mikoko.
Hiyo itatusaidia sana katika kudumisha usalama katika hii kaunti yetu, sababu wale tunaotangulia ni wavuvi wa kutoka hii kaunti yetu ya Lamu. Such that wale wavuvi wengine, kama kuna watu watakuwa wametoka Pemba, wengine wametoka Kilifi, sijui wengine wametoka wapi, tutakuwa tukijua huyu ni mvuvi wa hapa kwetu, sio mvuvi wa hapa. Sana sana itatuzuia wale tunaweza sema magaidi na watu wengine ambao wako na nia njema wanaweza tumia bahari zetu kukuja hapa na kutishia usalama wa kaunti ya Lamu kwamba tumewazuia.
Kwa muda mrefu wavuvi katika eneo la Mkokoni, mpaka wa Kenya na Somalia, wamelalamikia kuhangaishwa na walinda usalama wakati wa doria za kukabiliana na magaidi. Wavuvi wanasema kadi hizo zitawaruhusu kufanya kazi kwa uhuru hata masaa ya usiku, huku wakitarajia masharti makali kulegezwa.
Uvuvi wetu ni wa mshipi na huwa tunaenda na miguu na ni usiku, tunafanya kwa uoga. Lakini sasa hivi tutakuwa tumpata kitambulisho, tutakuwa tuko free. Sababu hata nikienda pale askari mfano akija, mama wafanya nini? Mnapo kitambulisho chako kiko wapi? Tuseme kama sahi sina, pengine nimuonyeshe ile leseni.
Kutokana na ufadhili wa Muungano wa Bara Ulaya EU na USAID, programu ya Mvuvi Kadi ilizinduliwa mwaka 2018 ambapo wavuvi 250 katika kisiwa cha Kiwayu Lamu walisajiliwa.
Tuliingilia kati ili kutafuta suluhu ya kwamba usalama huo unaweza kudumishwa na vile vile iwe kwamba hali ya amani na hali ya utafutaji mali kwa wavuvi iwe bado inaendelea. Tuliona kwamba kuna hasara kubwa endapo wavuvi takriban 6,000 watakuwa wamepunguziwa pato lao na linaathiri jamii zao.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukrani Amina. Watoto waliozaliwa na baba mzungu na mama Mwafrika katika nchi iliyokuwa inajulikana Belgian Congo wanaonekana kuwa si watoto halali na hivyo kuchukuliwa kutoka kwenye familia zao na kupelekwa kulelewa katika nyumba za watawa ambazo zilihamwa wakati wa uhuru. Hivi leo kuna wanawake watano ambao wamezaliwa na mama Mwafrika na baba mzungu wanadai haki kutoka serikali ya Ubelgiji na hivyo kuwasilisha kesi ya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Hadija Riami anaisimulia taarifa hii kwa kina.
Wanawake hawa watano wenye wazazi wa rangi tofauti walizaliwa katika iliyokuwa Belgian Congo katika miaka ya 1940 na hii leo wanaishtaki serikali ya Ubelgiji kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Noel Simon, Lea Monique, Marie Jose hivi sasa wana umri kati ya miaka 70 na 74. Wanawake wote hao mama zao walikuwa Wakongo na baba zao walikuwa walowezi wa Kizungu katika mkoa wa Kasai katika taifa ambalo hivi sasa linajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sababu ni watu wa rangi mchanganyiko, walichukuliwa kutoka kwa mama zao walipokuwa wadogo sana na kupelekwa kulelewa kwenye nyumba ya watawa. Leo Tevares Mujinga, mmoja wa wanawake hao mwenye umri wa miaka 74, anaelezea.
Ce qui fait que après ma naissance, mon père, comme il est parti en vacances,
Baada ya kuzaliwa, baba yangu alikwenda likizo. Aliporejea hakuniona kwa sababu serikali ya Ubelgiji iliniteka nikiwa na umri wa miaka 2.
Wanaishtumu Ubelgiji kwa kuteka watoto kwa kushirikiana na kanisa.
Maelfu ya watoto walichukuliwa na mamlaka ya Ubelgiji huko nchini Kongo, Rwanda na Burundi.
Après, moi par exemple, ils m'ont enlevé
Walinichukua kutoka kwa mama yangu ambaye wakati huo nilikuwa naye. Walinichukua kutoka kwenye nyumba ya wazazi wangu na kuniweka katika taasisi ya dini huko Katende, misheni ya kanisa Katoliki huko Katende, watawa wa St Vincent de Paul, kama walivyowafanyia watoto wengine ambao walizaliwa kabla yangu. Kaka yangu mkubwa pia alitekwa mwaka mmoja kabla.
Wakiwa wameachwa peke yao na watoto wengine wadogo kuliko wao, walinyanyaswa kingono na wanamgambo wa Kongo katika mkoa huo. Simon Galula mwenye umri wa miaka 71, mmoja wa wanawake hao watano wanaishtaki serikali ya Ubelgiji, anaelezea.
On était là. On nous met tout en ligne par terre. Allez, écartez vos jambes. On va vous montrer comment on met les enfants au monde.
Sote tulikuwa huko. Walitulaza chini sakafuni na kutuambia, panueni miguu yenu.
Hein? Avec des bougies.
Tutaonyesha jinsi ya kuleta watoto katika dunia hii.
Mais en ce moment-là, est-ce que nous, on savait même c'est quoi?
Walitumia mishumaa.
Qu'est-ce que c'est même d'abord? Quelle est la teneur de ton corps?
Wakati huo hatukujua chochote.
Non.
Tulikuwa wasichana wadogo tumeachwa tujiangalie wenyewe.
Petite fille, on était abandonnée à elle-même. On nous a demandé de faire ça. On était là, on obéissait.
Tuliambiwa nini cha kufanya.
Malgré toutes les menaces, mais ce n'est que maintenant qu'on comprend qu'on voulait.
Tulikuwa tunatii amri licha ya vitisho. Na hivi sasa ndiyo tunatambua kilichokuwa kinatokea.
Heureusement qu'on avait deux ou trois petites grandes filles qui s'écartaient.
Aprili mwaka 2019, serikali ya Ubelgiji ilitoa msamaha rasmi. Waziri Mkuu Charles Michel iliutambua mfumo ambao ulikuwa wa kibaguzi wa rangi pamoja na maumivu makubwa waliopata waathirika.
C'est vrai. Plus de lait.
Niliachishwa kunyonya, hakuna tena maziwa, hakuna mlo wa asubuhi. Wakati wa asubuhi hakuna mkate, hakuna maziwa, hakuna chochote isipokuwa wali ambao ulipikwa kwa kutumia mafuta ya mawese na chumvi kidogo. Hali hii ilifanya maisha yangu kuwa magumu sana, sikuweza kula, nilianza kuwa na matatizo ya kimwili.
Watetezi wana matumaini kwamba kesi hiyo itapelekea sheria ambayo itatambua uhalifu wa wakoloni na kutoa fidia ya fedha kwa waathirika ambao maisha yao yaliharibiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Haya, koloni na mambo yake. Ivory Coast haitatambua uamuzi wa Jumanne uliofanywa na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ambayo iliruhusu waziri mkuu wa zamani Guillaume Soro kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Msemaji wa serikali Sidi Tiemoko Toure amesema mamlaka zitakubaliana na uamuzi wa mahakama ya kikatiba ya nchi hiyo ambayo ilimzuia Soro kushiriki katika uchaguzi huo kwa sababu ya mashtaka ya awali. Mahakama ya Katiba pia ilimzuia rais wa zamani Laurent Gbagbo kushiriki katika uchaguzi kwa sababu ya tuhuma kama hizo. Ivory Coast ilijiondoa katika mahakama ya Afrika mwezi Aprili. Bwana Toure amesema watu ni lazima waepuke kufikiria kwamba mfumo wa taasisi unavyofanya kazi ni lazima kutoka nje. Kumekuwa na maandamano dhidi ya uamuzi wa rais. Waziri Mkuu wa Libya Fayez al-Sarraj amesema anataka kukabidhi madaraka katika mamlaka ijayo ifikapo mwishoni mwa mwezi Oktoba. Hivi sasa anaongoza serikali inayotambuliwa kimataifa katika mji wa Tripoli. Kumekuwa na shinikizo jipya kutoka jumuiya ya kimataifa kutafuta suluhu mpya kwa ajili ya mzozo wa Libya, ambapo kuna mazungumzo yanayoendelea katika maeneo kadhaa ya nchi. Katika hotuba yake kwenye televisheni jana usiku, Bwana Serraj alitoa wito kwa kamati ya mjadala kufanya haraka kuunda mamlaka mpya ili kuhakikisha ubadilishwaji wa amani wa madaraka katika kipindi cha mpito. Ingawa hajatoa maelezo zaidi atafanya nini ili kuhakikisha muda uliowekwa unafikiwa, Bwana Serraj amesema ana matumaini kuwa wajumbe wote katika kamati ya mjadala watakamilisha kazi zao ifikapo muda huo wa kuteua rais mpya wa baraza la waziri mkuu. Ni burudani sasa. Wasanii tofauti duniani wamejiunga na wana mazingira kusaidia katika juhudi za kuhifadhi mazingira kupitia sanaa na ubunifu. Nchini Kenya kuna kijana ambaye anatumia sanaa kusafisha mazingira, kujitafutia riziki na kuendeleza kipawa chake cha ubunifu. Hubbah Abdi alikutana naye mjini Thika na kuandaa taarifa hii. Hebu tuitazame.
Kwa watu wengi taka huwa kero kubwa, hasa kwa macho zikiwa zimetapakaa kila sehemu. Lakini kwa Cyrus Kabiru, sehemu yoyote iliyo na jaa ndiyo iliyo na riziki kwake. Vyuma na taka za plastiki zilizotupwa hasa jijini Nairobi ndizo Cyrus huzibadilisha kuwa mapambo tofauti.
Nachukua vitu zile watu wanadhani hazina, zimemaliza kazi, Na mimi nazipea kazi ingine. Nachukua kama plastiki, ukidhania imeisha kazi yake, naichukua naipea miaka zingine kama 100 zinakuja. Nachukua vifuniko za sufuria, nachukua vifuniko za soda, nazishona, nazipea another chance.
Cyrus, mzaliwa wa jiji la Nairobi, amezifurahisha nyoyo za wanamazingira wengi kwa mchango wake wa kusafisha mazingira kwa kugeuza taka kuwa kama dhahabu. Kwa kuzuru mapipa ya taka, ameweza kukusanya vifaa ambavyo amevitumia kubuni kama miwani, baiskeli na hata redio na kutengeneza mapambo tofauti na kuwauzia raia wa mataifa ya kigeni ambao wamesimama na sanaa yake, baadhi ya mapambo yakimletea zaidi ya dola 600.
Bakisha miaka zingine kama 20 ndio tuanze kununua sanaa yetu. Kuna wenye wananunua wachache sana, like 0.1%. Na wenye wananunua ni wenye sahi our generation. Wenye wako sahi kwa sasa rika yetu.
Kutumia sanaa na ubunifu, Cyrus ameweza kukimu mahitaji yake na jamaa zake, japo mtihani mkubwa kwake ni namna Wakenya wamepuuza usanii kama huu unaoleta tija kwa wasanii kando na kurembesha mazingira.
Naelewa Wakenya wengi walikuwa kama mimi, na sasa ni jukumu yangu kuwafundisha maana ya hiyo sanaa. Ukiona baiskeli kama hili iko na vitu mingi, unajiangalilia, unafurahia. Ya. Kwa siku utakaa uone kijiko, uone mwiko, uone waya na ujiulize maswali mingi. Na hiyo kitu inatuma, hiyo ubunifu inatuma uone, ufunguke akili kidogo. Uanze kuona ubunifu, uanze kuona maana ya kukua mpaka na miti kwa mazingira yetu. Unaangalia hii unaona kaa hii inaishi, si hata hii mti pia iishi. Ya, na ndio unapata kukosa hiyo ujuzi, ndio tunapata tunaharibu mazingira.
Kwa miaka mingi Cyrus amefanya kazi hii ambayo anakiri hawezi kuiwacha hivi karibuni kutokana na mapenzi yake kwa mazingira na sanaa. Wana mazingira duniani wanahofu kuwa asilimia 91 ya taka za plastiki huwa haziwekwi kwenye matumizi mbadala na huishia kwenye maziwa na bahari, hii ikiwa hatari kubwa sana kwa maisha ya viumbe hai kote ulimwenguni. Hubbah Abdi, VOA, Jimbo la Kiambu.
Pongezi Cyrus kwa sanaa na ubunifu, lakini pia kutunza mazingira. Tuonane kesho.